Labda tuweze kuzungumza naye kwa namna moja au nyingine, naye aweze kusema neno lake kwenye msiba huu. Habari yako?
Salama kabisa.
Labda kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, natamani ya kufahamu kwa jina moja kwa moja ukilitaja mwenyewe.
Naitwa COY Mzungu.
COY Mzungu, taarifa ya msiba wa Dida ilikufikia ukiwa wapi?
Nilikuwa kwenye maandalizi ya show ya leo ambayo inafanyika Leaders pale ya Cheka Tu. Nikaona tu watu wamepost. Kwa hiyo nilivyoona post ile, kwa kweli kwanza sikuamini, kwa sababu najua taarifa za msiba wa ghafla inakuwa kidogo ni ngumu kuamini kwa mtu tu kuona amepost. Kwa hiyo nikawa nimevuta subira kidogo nione kwa source ambazo naziamini niweze kuona kama zitaweza kushare ile post ya kwamba kweli hatupo naye tena. Kwa baada ya kukaa muda kidogo ndo nikaona messages kwenye baadhi ya group hivi za wasanii, lakini baadaye nikaona tena post kwenye sources ambazo naziamini. Basi ndo nikawa kweli nimeamini kwamba dada yetu ametutoka.
Labda enzi za uhai wake, aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM kipindi cha Mashamsham, Dida, ukaribu wenu ulikuwa una connect na nini haswa?
Nahisi kwa mtu yote ambaye yupo kwenye sanaa, Dida amekuwa karibu naye. Amekuwa karibu naye kikazi, amekuwa karibu naye kinamna moja ama nyingine, kwa sababu amekuwa anafanya katika kituo ambacho kina accommodate watu wengi sana kwenye sanaa. Kwa sisi ambao ni wasanii wa comedy, Dida ametufanyia interview nyingi sana. Ametupa platform kwa sehemu kubwa sana. Pengine hata kinyume na ofisi inavyohitaji, lakini yeye amekuwa mstari wa mbele sana kuona kwamba kuna nafasi na anahitaji kutoa hiyo nafasi kwa vijana, ameitoa. Kwa hiyo tumeinteract kwa sehemu kubwa sana kwenye industry ya entertainment na industry ya habari, tumeinteract kwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye sisi kama sisi tumekuwa tukimuona akifanya kazi zake, na mpaka ameweza kujipatia nafasi hii katika jamii ni kwamba kuna kazi aliifanya kwa uweledi mkubwa sana, na pengine aliifanya kwa ubora zaidi ya watu wengine, na ndio maana akaweza kufikia hatua hii ya kuona watu wengi wanampenda kama Dida na kumpenda kama mtu ambaye anaweza kuwasilisha kazi yake katika ubora.
Labda neno lako kutokana na msiba huu ni lipi, wakati tunataka kuelekea kwa ajili ya kwenda kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele kwenye makaburi ya Kisutu?
Neno kubwa ambalo linatakiwa litoke kwenye msiba ni pole, ambayo ni kitu cha tunapeana wote. Wafiwa ambao ni ndugu wa karibu, marafiki, jamaa, wafanyakazi wenzake, taasisi za zote alizopita kama mfanyakazi, lakini pia tasnia nzima ya burudani na tasnia ya habari. Neno kubwa tunaweza kusema ni pole tu. Ni pole kubwa sana kwa hawa watu, kwa sababu tumeumizwa, tumeumia anapotoka mtu ambaye tunamfahamu, anatoka mtu ambaye tulikuwa hatujatarajia wala kutegemea atatoka kwa wakati wowote, kwa sababu hatujui siku zetu za kuishi hapa duniani ni ngapi, lakini ikitokea kwa ghafla hii inatuumiza. Kwa hiyo neno kubwa ambalo tunaweza tukalishare kama sisi binadamu ni pole, na tuende kuombea heri, tuendelee kumuombea ndugu yetu aliyepumzika, Mwenyezi Mungu ampokee.
Asante Bwana Coy, na pole kwa msiba.
Shukrani sana.
Fi Dauda, kaka, habari yako?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.